Weka mazingira mazuri ya kisera, kisheria, taratibu ambayo kwa kweli ni msingi wa haya yote ambayo tunayafanya hivi sasa. Kama mazingira hayo yasingekuwa rafiki, yasingekuwa wezeshi, yasingekuwa yanavutia, bila shaka leo hii tungekuwa tunazungumza kitu cha tofauti kabisa.
Lakini leo hii nasimama mbele yenu nikiwa nimesheheni na furaha, nikiwa mwingi mwenye shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa siku hii nyingine ya kipekee katika historia ya benki yetu ya CRDB pamoja na kampuni zake tanzu, tunapofanya mambo mawili kwa pamoja. Kwanza ni kutangaza matokeo ya mauzo ya hati fungani yetu, na pili kujulisha umma kuhusu kuorodheshwa kwa hati fungani hii kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Hii ina maana kuwa ambao hawakupata fursa ya kununua kwenye awamu ya kwanza wataweza kununua hati fungani hii kupitia soko letu la hisa. Na tunaposema ni ya kwanza, haya matukio mawili ni makubwa hapa nchini.
Uorodheshwaji wa hati fungani ya kijani kutoka benki ya CRDB unamaanisha kwamba sasa hati fungani hiyo itaanza kuuzwa katika soko la hisa ya Dar es Salaam, kwa maana kwamba wameshafunga uuzaji wa hati fungani katika soko la awali na sasa imeingia kwenye soko la hisa, na Watanzania ambao hawakuweza kushiriki katika ununuzi wa hati fungani hii katika soko la awali wanaweza kuinunua katika soko la pili, yani soko la hisa ya Dar es Salaam.